Tulifanya mikutano ya hadhara minne. Tumefanya mkutano kata ya Mbogi, kijiji cha Nyabitocho. Tukafanya mkutano jioni kata ya Ganyange, kijiji cha Borega A. Tumefanya mkutano Jumamosi Sirari, kata ya Sirari. Tukafanya mkutano Jumapili kata ya Matongo. Mikutano mingapi ndugu zangu? Nataka nikuambie imewaliza watu machozi. Peoples! Ni mikutano mikubwa mitatu. Na jana nimemsikia mtu mmoja, na nataka nitumie kikao hichi kumwambia. Anajiita mbunge wa hili jimbo. Kwanza hatukumpigia kura, si ndio namna hiyo? Akiwa kata ya Kiore, kijiji cha Nyagisya, anasema kuna kitu anakiita eti yeye kinyago amekichonga. Mimi nataka nimwambie Waitara, hivi kati ya Waitara na Heche nani alikuja Chadema? Si Waitara ndo alikuja Chadema? Si alikuwa CCM? Sasa aliyechonga kinyago hapo kati ya Heche na Waitara ni nani? Si Heche ndo alichonga kinyago? Sasa anaruka ruka nini mwenyekiti? Na bahati mbaya mwenyekiti amekuwa mtu wa koo sana. Na mimi nataka nitumie media hii kuwasomea. Anasema Heche ameweka viongozi wa jimbo la Tarime vijijini wametoka eneo moja. Muongo, mtu mzindaki. Mtu gani? Mzindaki. Viongozi wa chama jimbo la Tarime vijijini hawachaguliwi na koo moja, wanapigiwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Tarime vijijini. Na nimwambie mwenyekiti wa jimbo la Tarime vijijini si mwingine ni Tanzania Mutima, yuko hapa. Anatokea wapi? Huyo ni Wasirali. Katibu wa jimbo la Chadema Tarime vijijini ndo mimi hapa mashine. Natokea wapi? Mwenezi wa jimbo anatokea wapi? Mweka hazina wa jimbo la Tarime vijijini anaitwa Paulo Mwita Mlimi, anatokea Nyamwaga. Anatokea wapi? Haya, kuna wajumbe. Kamati tendaji yetu ina watu 16. Nitataja wachache tu ili tumpe somo, kwa sababu yule jamaa anapenda namba ila hapendi hesabu. Peoples. Mjumbe mwingine wa kamati tendaji anaitwa Anifa Mohamed Ali, ni Wanyamongo, huyu ni Wasirali. Mwingine anaitwa Filomena Tontora Maro, huyu ni wa wapi? Nyamongo. Mwingine anaitwa Matiko Bisendo Maro, ni Wanyamwaga, tena anatoka kata ya Nyarokoba. Peoples. Mwingine anaitwa Marwa Paulo Mwibagi, huyu anatokea Goronga. Peoples. Hiyo ni Sirari. Alafu mjumbe mwingine mwakilishi wa mkutano mkuu wa taifa anaitwa John Kimendi Francis, anatoka kata gani? Nyakonga. Mwenyekiti wa vijana wa Chadema anatoka kata ya Mbogi, anaitwa Steven Nyahiri. Katibu wake anatoka Nyamwaga, anaitwa Sasi Marwa nani? Wambura. Huyo anatokea Sirari. Katibu wa wazee anatokea Nyamwaga, anaitwa Mchungaji Weibe. Peoples. Leo tutamchagua mwenyekiti wa kina mama. Mwenye katibu wake anaitwa Angela Magubo, huyu hapa anatokea wapi? Peoples. Sasa mtu mjinga huyu anakaa akienda huko Nyagisya anasema wanatokea Sirari, anataja viongozi wawili, anaacha viongozi wengine wako 16 kamati tendaji, ukitoa wa viongozi wengine wote wa mabaraza. Lakini nataka kumuuliza swali, yeye atutajie mwenyekiti wake wa CCM wa wilaya anatokea wapi? Ngicho? Ngicho anatokea wapi? Si anatokea Kibaso? Yeye si ni mbunge, anatokea huko juu Kangaliani? Kwani ni dhambi watu kama sisi Chadema tunachagua watu wenye akili wanakuwa viongozi wa chama? Peoples, hatujawahi kuchagua viongozi wa koo. Sawa sawa. Na mimi nimwambie ajiandae. Juzi ameenda kikao cha chama cha ndani kata ya Ganyange. Watu wa Ganyange mlioko hapa, amekuja juzi kikao kwenu, amelia machozi, atalia machozi sana peoples, kwa sababu sisi tulitegemea tuwe na mbunge atakayesema matatizo ya watu. Watu kule hifadhini, ukienda Nyanungu, ukienda Goronga, ukienda Gibaso, watu wanapigwa risasi, mifugo inauawa, hasemi. Ukienda sehemu za mgodini, Nyamongo, Kemambo, Kibasuka, watu wanauawa, anajiita mbunge, hasemi. Watu wanadai fidia Kemarera, Nyamwaga, Komarera, hasemi. Sasa huyo atashinda kweli? Wamama, huyo atashinda kweli? Nataka niwaambie mjiandae. Mfanye nini? Jiandaeni. Tunaanza mikutano ya hadhara awamu ya pili.
Tutapiga juu na tutapiga wapi? Chini. Tunataka tumwambie tuko vizuri, ajiandae. Na kwa sababu mimi mwenyekiti wa kina mama, mimi wameniita jina, wananiambia mimi ni Yohana Mbatizaji. Yes, mimi ni Yohana mnini? Naandaa njia, atakuja anayekuja kumbati. Ajiandae tu. Yaani hakuna namna. Wananchi wanasema hamna namna. Kwa sababu hawa jamaa wana mapato mengi, mheshimiwa mwenyekiti. Wana mapato, wana bilioni 12. Bilioni 12, hata fedha za kina mama zile za 1% hazipo. Hao wanafaa hawafai? Michango huko kwenye vijiji watu wanachanga mpaka kuku zikiwaona viongozi wa CCM zinakimbia. Ni ukweli uongo? Mambo ni mengi. Ukienda huko watu wa TASAF wanalima utafikiri magireda. Ni ukweli au ni uongo? Sasa hao wanashindia wapi? Peoples. Jamani, mimi nawashukuru, mniombee, mtuombee viongozi wote wa chama hiki. Tunaanza
Nachagiza CCM. Juzi amezungumza, anaitwa Nape Nnauye, juzi akiwa Bukoba. Kauli ya kijinga, ya kipumbavu kabisa. Ameanzia mbali na akaja akasema, nataka nisome kwa watu wote muielewe vizuri. Alikuwa Bukoba anasema matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye boksi. Muelewe vizuri mambo. Matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu, nani anatangaza. Unajua kuna mbinu nyingi za uchaguzi, kuna halali, kuna nusu halali, kuna haramu, na zote zinaweza kutumika ili mradi ukimaliza unasema Mungu nisamehe. Mmeelewa jambo? Mimi natoa angalizo kwa Nape na CCM kwa ujumla. Na sisi tumejipanga. CCM wajue na sisi tumejipanga. Na tunasema hivi, ng'ombe atakavyolala mwaka huu atachinjwa hivyo hivyo. Atakavyolala atachinjwa. Akilala hivi tutamchinjia hapa. Akilala hivi tutamchinjia hapa. Akilala hivi tutamchinjia hapa. Kama ni huku atachinjiwa hapa. Atafanyaje? Lazima achinjwe. CCM wajue kwamba tumeshavumilia vya kutosha, sasa hatutakubali ujinga wa aina yoyote. Tuko tayari kupambana na wao. Tuko tayari kupambana na wao.